Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Ndugu zangu kwema, poleni na safari.
Kwema baba. Asante, asante.
Waambieni wakazi wa Songea namna ambavyo mmejiandaa kwa ajili ya tamasha la kesho.
Maandalizi ni makubwa mno. Kwa sababu Songea ni sehemu ambapo tumekuwa tukipata support kwa muda mrefu sana. Mimi binafsi sijawahi kufanya show Songea katika miaka yangu yote ya muziki. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza ndani ya Songea na imekuwa nzuri kwa sababu nakutana na wasanii wengi wazuri pia ambao nawapenda kuwasikiliza na wenyewe tunafanya nao hiki kitu. Kwa hiyo ni show moja kubwa ya aina yake, yeah.
Okay, mimi binafsi nimekutana na maswali mengi sana kuanzia barabarani mpaka hapa ya kwamba hao wametoka kwenye harusi tu juzi, hawajataka kupumzika, hawajataka kwenda honeymoon. Wewe unawajibu nini?
Kwa mapenzi ambayo tuko nayo na watu wetu, kwa jinsi ambavyo mmekuwa kutusupport toka tunaanza, tuliona kuna haja ya kusitisha baadhi ya vitu kufanya jambo hili la Songea liendelee kwa aina yake na wao kuwa sehemu ya historia kama kumbukumbu yetu. Yaani hii ni show yetu ya kwanza baada ya ndoa. Kwa hiyo tumewapa heshima ya kipekee wakazi wa Songea na tunaamini na wao watajitokeza kwa wingi na watatupa heshima tunayostahili kwa sababu tunawapenda sana. Ndio maana tumeacha vitu vyote tukasema tuwepo Songea leo hii. Yeah.
Okay, vipi lakini hali ya mama Kijacho nayo unawaambia nini watoe shaka?
Hali yake ni nzuri na tuko na daktari wake na nesi na kila kitu, kila kitu kinachohusu kuhusiana na afya yake, vitu vyote, yani yuko poa kabisa. Yeah.
Sawa, Nandy huku Songea nikupe tu good news ya kwamba unasubiri hapo nje tu. Hapa ni airport, ila hapo nje kuna nyumba ambayo linawasubiri. Unawaambia nini watu wa Songea?
Tumefurahi sana mapokezi. Nimesikia kelele nikashtuka nikasema kuna watu kumbe airport. Tumefurahi sana kiukweli na muda mrefu sana sijaja Songea. I think inafika hata miaka 3 4 sijafika. I hope itakuwa ni show kubwa sana sana sana. Waje kwa wingi, kuna surprise za kutosha. Wanataka kuona Mama Kijacho ataperform vipi. Waombe tuko vere.
Okay, sawa. La kumalizia, una lolote la kuongea kuhusiana na ile sauti ambayo inasambaa mitandaoni?
Kiukweli sasa hivi tufocus na kazi. Unajua mambo ya kwenye mitandao yapo tu, umenelewa. Niseme tu watu tu focus kwenye mziki, umenelewa. Sidhani kama unajuaga mimi sio mtu wa ku explain vitu sana. Nishakuwa attacked, nishakuwa ni mtu wa kufanyiwa vitu vya kijinga jinga sana. Kwa hiyo hata nikielezea haitasaidia na hata nikikaa kimya pia, umenelewa. Kwa hiyo itapita kama ilivyopita mengine, lakini wajua kwamba mimi na true love na kila mtu, na wala sio hapo kwa ajili ya kufanya kitu kibaya kwa mtu yoyote yule. Tusapotiane na mimi kila mtu naongea naye vizuri, tuko vizuri.
Watu walimuona huyo huyo Mwijaku alikuwa vizuri kwenye kabla ya ndoa, tena wakashangaa mbona kabadilika ghafla, kuna shida.
Binadamu ndivyo alivyo, binadamu ndivyo alivyo. Mimi naamini mimi na yeye, between mimi na yeye, na hata nishamwambia kwamba malipo ni hapa hapa duniani, najua Mungu huwaga analipaga hapa hapa duniani. So kwa kama vitu anavyoona yeye viko sawa alivyovifanya ni sawa, lakini mimi siwezi kukaa na kuanza kuexplain na nini, tuna vitu vingi sana vya kufanya.
Ila wewe na Zuchu mko sawa?
Sana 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 sana.
Mnaongea. Sasa hamna neno, mimi naacha ukapumzika, tutakutana baadaye bana.
Bwana salute.